Mtu hujitoa kwa sura zake, kaonesha maumbile yake, katoa na namba yake, ukinitaka nitafute kwa namba hii. Leo kuna watu hutumia pesa zao kwa kuwazini wanawake wa wenzao, lakini nakwambia na wako wataziniwa tena bure. Leo kwenye majumba mume ana mkewe, lakini ni mzinifu kwa wanawake wa nje, na mke aliyoko ndani ya nyumba ni mzinifu kwa wanaume walioko nje. Na kuna watu hujua mke wangu fulani ni wake, na mume naye hujua, ama mke akajua pia mume wangu wake fulani, lakini unena tusingiliane, ukiniambia langu takwambia lako. Lakini ikiwa tutazidi kwenda kwa sampuli hii, tusitarajie kheri yoyote. Ali radhiallahu anhu asema, ma nazala biqaumin bala'un illa bidhanbin wala rufi'a an qaumil bala illa bitaubatin, haiwashuki watu balaa na mazito isipokuwa kwa madhambi wanaoyafanya kwenye kumwasi Mola wao, na hayaondeshi mazito na mabalaa kwa kaumu na watu isipokuwa kwa toba na istighfari. Lakini dhiki zote ni mingi, mambo maradhi kila aina, stresi kila aina. Niliwapigia watu mfano nikawaambia, hata simu ukipigiwa sasa hivi utanena bismillah kwenye kutaka kuishika, utaambiwa la maudhiko. Nyinyi angalieni tu, saa zote nyoyo zetu enda mbio, saa zote sisi tuko mbioni, saa zote sisi tuko tabuni. Leo ukiangalia vijana wadogo wadogo wamekuwa watu wazima kwa dunia kuwapeleka mbio. Leo ukiangalia hao hao wazee wao wako kwenye tabu na sikitiko la kuwasikitikia watoto wao, huona hata wao wakitaka kitu kwa watoto wao ni kuwatia watoto wao kwenye tabu. Hali imebadilika na hali imekuwa mbovu, si lingine ni watu kumwasi Allah tabaraka wa taala. Turudini kwa Mola wetu tena kwa yote, tuwate kila aina ya maasi, kila lenye kumuudhi Allah tabaraka wa taala, tuketini mbali nalo. Sisi tusimame kwa wema, sisi tusimame kwa usawa, sisi tusimame kwa kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, lakini tusifanye mambo yenye kumwasi Allah tabaraka wa taala. Leo mabarobaro mumekuwa mstari mbele katika kucheza kamari, hamutaki kufanya kazi, ucheza kamari. Vipi ubarikiwe kwa kamari? Leo Waislamu twafungua mabiashara na makampuni kwa pesa za riba. Baraka ipatikane wapi? Mungu atatufungulia vipi? Mambo yatakwendaje? Biashara yako huifungua kwa pesa za riba. Mola aliyokuhalalishia biashara, aliyokuharamishia riba. Lakini Waislamu wingi leo tuko mstari wa mbele kula riba. Kisha usimame unena mmerogwa, nimepacha hasadi. Si hasadi, ni riba. Kwa hivyo kwa yote mambo Waislamu, tukitaka manufaa duniani na tukitaka manufaa akhirani, ni sisi tusimame kwa kufanya wema ambao kwamba utamridhi Allah tabarak wa taala. Tusisimame kwa kufanya ya makosa yasiokuwa na maana ambao kwamba yametufikisha hapa tulipofikia. Tizama nyumbani kwako tu sasa hivi, wali wako na wanako kutanganya tabu. Tuchunguze kwa dunia ya leo, hujamaliza hili lishasimama hili. Tuchunguze kwa dunia leo, pesa hakuna, na zikipatikana hazina baraka. Taka kama Waislamu wenye kuelewa mambo, tufikirieni hayo. Tusilaumu tu kutaka kulaumu na kunyoshea vidole sababu fulani.
Wingi wa mambo, sababu sisi wenyewe lazima tujiangalie na lazima sisi tujichunguze na twastahiki kujirekebisha kwa mapana na marefu. Lakini usikubali la maasi kufanyika nawe ukamamaa au ukanyamaza. Fahamu ya kwamba ikija adhabu ya Mungu itakuwa sababu ya mambo kuchefuka na mambo kuharibika. Lakini ni majumba mangapi mababa walioko ndani ya majumba ambao kwamba wana watoto mahanithi ndio wanaolisha familia na mababa chuneni? Si wako watoto wa kiume kauzi yao kaumuluti, lakini baba huwezi kumwambia, na akikuletea kula wewe hupokea, na ukitaka pesa za kunywa kahawa pia humwambia niangalilia nami. Umechangia. Jana nimemwona mmoja, nimesikitika wallahi, alivyojirembesha na kujipodoa, kabadilika tena sana, hayuko hata mwanamke amfikii. Nilikuwa na mmoja anambia, shekhe, wamuona ule mwanamke? Nikamwambia namuona. Kumbe hunifanyia mtihani, anambia si mwanamke mwanamume. Kamwambia ondoka, ondoka, chonde zetu, sio mbingu ikashuka. Hapo hapo anambia na pale aliposimama pale ndipo kwao. Ina maana wazazi wake wameridhia, ina maana ndugu zake wameridhia. Ni wangapi mabanati wetu wa Kiislamu ambao kwamba wajua baba na mama wajua kwamba ana mtu nje, lakini haambiliki kwa kuwa ndio walioshika nyumba. Hakuna hayo? Hao hao mabanati zetu si ndio wanaopeleka majumba? Si hawa hawa tunaoona wafanya vile wanavyotaka wao? Lakini hatuwezi kuambia kwa kuwa wametumiliki na sisi tumenyamaza. Lakini sikusitirika ni kuaibika, sikusitirika bali nkuzidi kutafuta maafa kutoka kwa Allah tabarak wa taala. Tusisimame kwa kuunga ya maasi. Mimi hupenda kusema mara nyingi na leo nasema tena, watu wa makampuni na watu wafanyaji biashara, Mwenyezi Mungu azibariki biashara zenu na Mwenyezi Mungu awafungulie kwenye kazi zenu. Na swaha yangu nasema, hawa ambao kwamba wako kwenye mitandao, wengine hata ni waume kujifanya wake, msiwafanyie pati ya kuwapa vikombe. Hufanywa pati ya hawa walioko kwenye mitandao, kisha huitwa waambiwa this year aliopata kikombe fulani, na yule fulani hana content yeye isipokuwa jifanye kama mwanamke naye mwanamume ili apate viewers na kila kitu. Nyinyi wafanyaji biashara huungana kwa kufanya hafla kutaka kuwatuza, kisha utasema biashara haiendi. Mwalimu wa madrasa unayemlipa na imamu wa msikiti unayemlipa, humwambia sasa utanisamehe, siwezi kukulipa, mambo si mazuri. Kisha utangaza biashara yako kwa watu wanaume wanaojifananisha na wanawake, kisha utaka baraka. Ndio hali yetu leo Waislamu.